Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninawasalimu katika jina la Bwana. Ninamshukuru Mungu sana ambaye amenipa neema ya kuweza kuabudu pamoja nanyi siku ya leo, lakini kuwa pamoja nanyi kwa siku 8 za semina. Nashukuru sana kwa jimbo Mchungaji Nancy kwa kunikaribisha, na kipekee nichukue nafasi kukushukuru sana Baba Askofu Geoffrey Mwakihaba kwa kuruhusu kwamba nije kuhudumu mahali hapa tena katika kipindi hiki ambacho ni mwanzo wa majira mapya. Nashukuru sana, nikupe hongera na kusema kwamba Mungu yuko pamoja nanyi. Na kama mjui, Baba Askofu amenilea kule Makubira, pia tunasoma vijana wote walikuwa akitulea. Kwa hiyo nasikia kunyenyekea sana kutumika pamoja nawe hasa katika wiki hili. Nashukuru sana Baba Dean, Mchungaji Daktari Meshack Mjinga kwa kuweza kukaribisha iweze kutumika mahali hapa. Ninashukuru wakuu wa majimbo, Mchungaji na Mkonda, namshukuru mchungaji wa usharika kwa kuweza kutupokea. Nichukue nafasi kusema ya kwamba nimepewa salamu, wasalimie sana Baba Askofu wa Dr. Alex Malasusa, ameniruhusu kwamba nije kushiriki pamoja nanyi na niwakaribishe katika semina hii. Ni semina ya kipekee sana kwa sababu ujumbe ambao tutakwenda kujifunza ni ujumbe ambao utatoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 16 mstari wa 19. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Ni ujumbe ambao umebadilisha maisha yangu. Nimeona ukinivusha ninapopita katika mambo magumu. Kwa hiyo ninaamini kabisa kwamba kuna kitu Mungu atafanya kwenye maisha yako katika kipindi hiki cha majira mapya ndani ya kanisa hili. Karibu sana mtu wa Mungu, karibu sana mtu wa Mungu. Na pia ninajua Yesu ataponya, Yesu atajenga, Yesu ataimarisha. Tunafundisha habari za ufalme wa Mungu unaodhihirika. Usiache kufika, mtu wa Mungu. Na pia Baba Askofu, katika kufundisha neno la Mungu, Mungu amenipa kuandika vitabu. Kuna vitabu kadhaa ambavyo nimeandika, na kimojawapo kinabeba ujumbe wa somo hili, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni uweze kufungua na kufunga mambo ambayo hayatakiwi. Na pia kuna kitabu kingine kinasema nguvu ya msalaba na ufufuko wa Yesu Kristo inavyotenda kazi. Nimeona miujiza mingi ikitendeka baada ya kupata ufunuo ambao nimeandika katika kitabu hiki. Na kitabu kingine kinasema kufikia imani yenye nguvu itendayo kazi, namna ya kuamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa. Imani yako inaweza ikawa kubwa au ndogo, ikawa dhaifu au imara, ikawa hai au imekufa. Unawezaje kuirekebisha ikupe majibu unayotaka? Pata nakala ya kitabu hiki na Bwana ataendelea kukuimarisha. Ninashukuru sana, nimepewa kusalimia. Kwa ninaomba niseme kwa maneno haya machache. Ninawapenda, hongereni sana kwa kuendelea kusimama mbele za Bwana na kumtumikia Mungu aliye hai, na Bwana yuko pamoja nasi. Haleluya!